Guys, mambo vipi? Kwenye hii video leo sitaki kuwachosha. Yaani kifupi iko hivi. Hii logo ambayo unaiona hapa Matengo Media ni logo yangu, lakini hii data kama wewe unahitaji unaipata free kabisa bure bila kutumia jasho lolote. Sasa unaipataje? Kitu kimoja. Kwanza hii data ambayo unaiona, wewe utakachokifanya ni kuingiza tu kwenye After Effects, unatoa hiyo logo yangu alafu unaweka logo yako. Simple. Kwa hiyo kitu ambacho unachotakiwa kufanya ukitaka kuipata hii data free bure, fanya kitu kimoja tu. Unaenda kwenye page yangu pale ya Instagram, Director Wezo, unanifollow. Hakikisha unanifollow kabisa Director Wezo. Alafu ukishanifollow, tafuta watu wako watano wanifollow, alafu unanitumia screenshot. Hakikisha kabisa wananifollow kabisa. Na hivyo hivyo sasa kwenye hii video comment, alafu tafuta watu wako watano wa comment kwenye hii video. Sijui umenielewa? Yaani iko hivi. Unanifollow pale kwenye account yangu ya Instagram Director Wezo, unanifollow, alafu unatafuta watu watano wananifollow. Alafu kwenye hii video una comment, alafu unatafuta watu wako watano wana comment. Ukishamaliza nitumie screenshot, alafu mimi nitakutumia link ya hiyo data. Utakachokifanya wewe unaenda tu kubadilisha hiyo logo, unaweka logo yako. Yaani iko hivi, ngoja nikufanyie kitu hapo uone. Nachokifanya hapa, utafanya tu kitu kimoja. Hii mi logo yangu, si ndio? Ya Matengo Media. Of course watu ambao wananifuatilia wanajua kwamba nina media ambayo inaitwa Matengo Media. Hii inahusika na masuala ya habari, entertainment. Hata Instagram pale pia ipo. Kama hujawahi kuiona, nenda kaandika pale Matengo Media utaiona. Ni media yangu ambayo inahusika kwenye masuala ya update, vitu ambavyo vina trend mjini, so zinapostiwa huko. Sasa utakachotakiwa kufanya, tutafanya kitu kimoja tu. Mimi nitaenda kuchukua logo yangu ya Director Wezo. Sijui umenielewa eh? Ngoja nikachukue logo yangu ya Director Wezo. Nikachukue logo yangu ya Director Wezo. Logo yangu ya Director Wezo. Nitaenda kuchukua logo yangu ya Director Wezo ambayo ni hii hapa, si ndio? Nitaiweka hii hapa hapa. Sasa ninachotaka nibadilishe, yani nibadilishe hii logo itoke ikae logo ya Director Wezo. Hapa sasa tuna assume sasa nimekupa hii data, wewe sasa unayo mkononi, unataka iwe inatumika logo yako. Sawa. Okay, ngoja nije hapa. Okay, nikate, ni cancel. Utabadilisha simple tu. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ni After Effects tu basi. Kwa hiyo unachokifanya utakuja hii ya kwanza, utaklik mara moja, utakuja hapa color, utakuja kwenye logo, utaklik mara moja hii logo. Ukisha click mara moja, kwanza ngoja tufanye kitu kimoja. Tuanze tu upya, si ndio? Basi tunabidi tufanye kitu kimoja. Aha, tufanye kitu kimoja hivi. Tufungue. Tufungue. Sawa eh? Hii hapa, hii hapa, sawa. Sasa hii utakachokifanya utafungua hii kama una After Effects utaklik mara mbili, itafunguka, itafungukia huku, sawa eh? Itafungukia huku. Itakapofunguka itatengeneza faili kama hizi, itakuja faili kama hizi. Zitakapokuja faili, wewe utaenda faili la kwanza edit, sawa eh? Edit. Utakuja click hapa, utakapo click hapa utakuja kuchagua sehemu ya logo, sawa eh? Sehemu ya logo hii hapa. Ukishapata sehemu ya logo, hiyo hiyo sehemu ya logo click mara mbili, mara mbili hivi. Ukisha click itatokea hivi, sawa. Utakachokifanya wewe sasa, kuna logo hii hapa. Iliandika kabisa, niliandika logo hapa, sawa? Na hiyo niliandika logo, nilizuia nikaweka hii Matengo Media. Kwa hiyo mimi nitazima hii logo yangu, alafu nitaenda kuchukua logo ya nini? Ya Director Wezo, nitakuja kuiweka hapa. Nikishakuja kuiweka, nikienda kuangalia huko saizi nakutana na logo ya Director Wezo. Sasa acha tu play uione. Acha tu play uione logo yangu ya Director Wezo inavyoonekana. Hapa inalenda kwanza, After Effects inalenda kama hivi. Acha imalize kulenda alafu baadaye tuone inavyoonekana. Sababu hapa inatumia muda mwingi, ngoja turudishe tena, tunataka ionekane hiyo logo ya Director Wezo. Nadhani naiona, ngoja imalize kulenda. Kwa hiyo kitu ambacho unachotakiwa kufanya kama nilivyokuambia, kama unataka hii data ni kutumie linki uipakue na wewe uweke logo zako. Kama wewe unadili na masuala ya movie na nini, itakufaa sana. Nenda kanifollow pale Instagram kwenye account yangu ya Director Wezo, na pia hakikisha una watu watano ambao wamenifollow, yani umeshare ile link watu watano wamenifollow. Na hii sehemu ya hii video ambayo unaiona, hii video unayoiangalia, Hakikisha umecomment na utafute watu watano wa comment kwenye hii video. Ukishamaliza hivyo nitumie screenshot na mimi nitajua tu kama kweli umefanya hivyo. Ukishamaliza nitumie screenshot na kutumia hiyo data moja kwa moja bila pingamizi lolote. Sasa hii ni njia nzuri kwa wewe ambaye unahitaji logo yako ifunguke kisasa, unafanya movie yako unahitaji logo ifunguke kinyamwezi kama hivyo, ni wewe sasa. Kama unahitaji kuongeza vitu vingine ni wewe. Lakini angalizo, nikishakupa hiyo data, ukinipigia simu, sijui kutaka kukuelekeza tena kufanya, sijui kutoa wakati hapa nimekuelekeza, utalipia shilingi 10,000 kukupigia video call na kukuelekeza. Lakini kama umeangalia vizuri namna gani mimi nilivyokuelekeza hapa namna ya kubadilisha, basi utakuwa umemaliza kila kitu. Kwa hiyo cha kufanya, fanya hivyo, na mimi nimemaliza. Hii ndio sehemu ambapo nilizima logo nikaweka logo hii. Kwa hiyo na cancel tu hivi alafu nakuwa nishamaliza. Kwa hiyo moja kwa moja wewe nenda ka ni follow pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Director Wezo. Hakikisha pia kuna watu watano umewaambia wa follow. Hakikisha umenifollow watu watano na wenyewe wanatuma screenshot na kutumia wewe. Maana yake inakuwa watu sita unanitumia screenshot, na hapa kwenye hii video hakikisha umecomment na kuna watu wako watano members wamecomment kwenye hii video. Mimi ukimaliza kunitumia screenshot na kutumia link na una restore na unaenda kufungua kwenye kompyuta yako moja kwa moja unaitumia bila shida yoyote. Bwana, mimi nawapenda sana, naamini kwenye hii video utakuwa umepata kitu kikubwa sana, namna ya kubadilisha hizo logo na kuweka logo yako. Basi sasa wewe changamka muda huu ili uweze kupata hiyo data na wewe uweze kutumia kwenye logo yako. Tunawapenda sana guys, tukutane kwenye somo lingine na tuendelee kujifunza mengi kwenye chaneli hii ya Director Wezo. Kama hujanifollow, nenda kanifollow pale kwenye page yangu ya Instagram. Pia kama hujasubscribe kwenye channel hii, fanya kusubscribe, kucomment na kushare, utakometisha sana. Bwana, mimi nawapenda sana guys, tukutane kwenye video inayokuja na somo lingine ambalo linakuja. Bye bye.
Yeah. Let's go. Director Wezo. The teachers in the building. Turn it up. Nimekuja kutafuta maarifa, sio bahati. Kila lesson hapa inanipa thamani.